Ni timu ambayo nimeweza kuanzia maisha yangu ya mpira hapo. Mimi ni patron. Kwa hivyo ni timu ambayo nimekuwa nikihusika sana upande, yani timu ndogo ya community, timu ambayo tumeungana mimi na wachezaji ambao tumeweza kuichezea, tunaungana, tunatoa shilingi yako, mwingine shilingi yake, tunaweza kuisaidia timu ambayo ina vijana wazuri. Kwa hivyo yani mambo na msaada si kitu nimeanza sasa hii, ni kitu nimekuwa nimeanza kwa muda na nafurahia sana kwa kazi ambayo nimekuwa nikifanya.
Brother nani? Unamzungumziaje kijana ambaye anataka kuwa kama wewe? Unamshauri afanye nini kwa miaka hii ambayo tunayo sasa hivi?
Najua vijana ni wengi sana ambao wanacheza mpira na najua kuna ambao wanataka kwenda mbali, kuna ambao wanatuangalia kama sisi, kuna mwenye anataka kuwa kama Kahata, kuna mwenye anataka kuwa kama Messi. Naweza sema pia sisi tumeanza hapo chini, ni safari ambayo haijakuwa rahisi, lakini cha maana mpira, yani kuna vitu ambazo unafaa uzitilie maanani. Kuna vitu kama discipline, yani usijihusishe mambo na madawa, alafu kuwa nini, kuwa yani unatia bidii kando na mazoezi ya mwalimu, yani kuna unajituma kando wewe mwenyewe na programu yako, na pia amini Mungu juu mimi husema yani ya kesho mwachie Mungu, yani Mungu ndiye anajua kesho yani itakuwa vipi, na wasikate tamaa.
Urafiki wa Kenya ambao wanaishi Tanzania na wanajua wewe unaishi hapa, labda urafiki wenu upo vipi mnavyoongea?
Ya, kuna Wakenya ambao nimeweza kupatana nao hapa na nashukuru Mungu muda wote nimekuwa hapa, yani nilipokuja hapa Tanzania waliweza kunipokea vizuri, yani hapa nikaa nyumbani, yani mimi najihisi kama niko nyumbani na nafurahia nikitembea nikipatana na ndugu yangu Mkenya ama Mkenya anapenda kupiga simu, atafuta namba yako, pengine ameweza kuangalia mechi akasia Kahata amekuja Tanzania. Sasa pia ni furaha yao kuona mmoja wao ametoka Kenya amekuja hapa Bongo, na nafurahia juu hiyo ni support ambayo wananipatia na pia mimi nafurahia.
Kuna wachezaji wengi wametoka Kenya wanachezea Tanzania, akiwemo kina Faruk Shikalo na Onyango. Labda kwa fursa hii kwa ya michezo ambayo imetokea Tanzania na tunaona wageni wanakuja hapa, tuseme majirani zetu, marafiki nyinyi. Tanzania mpira unautizama wapi?
Au ligi yetu imekuwa ni bora sana kwa wachezaji kutoka Kenya, wamekuwa wana mascout wanaenda wanaangalia.
Naweza sema kweli sahii ukiangalia yani mpira Tanzania umeweza kwa nini kuboreka. Ukiangalia pale Kenya nyumbani, ligi ya nyumbani pia ilikuwa bora, moja ya bora, lakini kutoka mambo na vitu kama hizi sponsors, SportPesa, yani kuna vitu ambazo zimeweza kufanya ligi yetu ya nyumbani kuweza kurudi chini kidogo. Na mpira Tanzania ni sahi sana sana Simba imeweza yani kutangaza sana mpira Tanzania kwa mechi ambazo unaangalia mechi wanacheza wanashinda, yani wametangaza sana yani mpira Tanzania vizuri, na ndio maana unaona wachezaji kama sisi tunaweza kutoka nyumbani kuja hapa Tanzania na kufanya bora, na kuna wachezaji ambao wako nyumbani wanatazama, wanaangalia yani jinsi tutakuja hapa tutafanya vizuri, pia wanatamani sana kuja Tanzania. Sana nasema Tanzania ligi imeweza kuimarika, imeweza kuwa bora, na sana sana Simba ameweza kuitangaza sana Tanzania vizuri, na najua ni wachezaji wengi sana ambao wanatamani sana kuja kucheza ligi ya Tanzania, na sana sana wengi wakiangalia timu kama Simba, Yanga, kuna hizi Azamu. Kwa sema ligi ya Tanzania imeweza kuinuka juu.
Kiatu chako cha mazoezi ni kama unatumia cha bei gani?
Cha mazoezi? Mimi sina cha mazoezi ama cha mechi, lakini inalingana na uwanja ambao tunatumia. Cha mazoezi mimi kuna viatu ambazo tunanunua tukisafiri nje, kiatu unaweza kununua hadi dola 250, 300. Na pia kuna viatu ambazo za mtumba ambazo za kufanya mazoezi zingine unaweza ukanunua pengine kuanzia dola 50, 100. Yeah.
Kwa kujikadiria, yani wewe mavazi yako ninavyokuona kwenye Instagram ni kama shilingi ngapi vile?
Mi mambo na bisi nikakwambia, lakini yani mimi mchezaji ambaye napenda, unajua wewe kama mchezaji lazima una style yako na pia kuna muonekano ambao unataka uonekane huko nje. So mimi najipenda sana kuwa smart sana. Yeah, yani ndio style yangu. Sina style, yani napenda sana kuwa smart.
Kahata, unapenda rafiki wa namna gani?
Mimi napenda rafiki ambaye ni rafiki ambaye tunaweza shauriana kuhusu maisha, rafiki ambaye anaweza nishauri kitu nikipotea, ambaye akatofanya hivi, akipotea na namshauri hii njia unapita njia mbaya. So napenda yani rafiki ambaye ataweza yani kunifanya mimi hata niweze kupita njia ambayo inafaa.
Kwa hiyo ni Josh.
Onyango ni rafiki, ni ndugu, tumetoka naye mbali sana. Ukiangalia hadi hapa nyumbani bado tunaishi sehemu moja. Kwa hivyo yani yeye ni kama ndugu, yani ni mtu ambaye ananijua vizuri, anajua familia yangu, anajua familia yake. Kwa hivyo yani si ni kama familia.
Nafasi ya Simba wanasema wanafika semi final. Unaonaje vipi morali na attention ambayo mmeitengeneza kwenye Champions League Cup?
Ya, anasema hao ndio malengo kutoka tuanze msimu, malengo ambayo tumekuwa nayo na tunafurahia sana na tunamshukuru Mungu kwa hii hatua ambayo yani kwa vile Simba inaenda ikiperform, tumeweza kushinda juzi. So naweza sema sio maajabu hadi si mambo na semi ama kota. Yani tunamuomba Mungu sana ile kutupa nguvu si wachezaji na pia viongozi wape nguvu waweze, na pia mashabiki waweze kutupa support. Na najua kwa bidii yetu, najua huu mwaka ni mwaka wa Simba na Simba itaweza kufika mbali.
Una lipi la kuambia Watanzania na Wakenya ambao wanakutazama kupitia michuano ya CAF Champions League na kwenye ligi kuu Tanzania bara pia?
Mimi naweza kuambia waendelee kutupa support. Sisi kama mashabiki ni furaha yetu sana kwenda uwanjani kuweza kuwafurahisha na kuweza kuona wanakuja kwa wingi kutupia support. Na pia bado ningependa kuambia mimi kama mchezaji, kuna muda unapata tunacheza mechi tunashindwa, pia si wachezaji si umia na tuna pia wanaumia, lakini si ujitahidi sana kushinda, lakini kama vile tunasema mpira kuna muda ambao unaona una matokeo matatu, lakini kwa hii Simba yetu penye imefika, yani tuna timu bora na sisi sana sana tunaangalia ushindi kila mechi ambayo tunaenda kucheza, na najua kila mechi ambayo kila mechi tunacheza Simba inaenda ikiimarika.
Ligi kuu pia mtachukua.
Ligi kuu hiyo haina shortcut juu sasa hii Champions League tuangalia watu ambao tutafika. Kwa hivyo kumaanisha ligi kuu lazima pia tuchukue, ndio tena msimu unakuja. Yani hii ni vita ambayo tumeanzisha sisi wenyewe na ni vita itakuwa kila mwaka.
Akiwa mshikaji wako Onyango, ni jina gani unapenda kukutania?
Mimi saa jina yeye mwenyewe ningetaka akaribia aseme jina gani ndio asiweze kudanganya, akaribia aseme.
Mwekee mama mic hapo.
Jamani.
Mara mingi si huwa tunamuita Kachi, ama mi nilikuja huko nikapata anaitwa Kijiko, Kachi Kahata.
Kachi.
Kijiko. Baba Nyambura.
Hapo kwa bongo bongo hii.
Yeah.
Shukrani sana bro.
Asante.